Jambo moja kubwa na la msingi ambalo kwa kweli kimsingi litashughulika na swala la uhuru wa habari na uhuru wa maoni na kwa namna ambao wanakwenda kuhatarisha mahusiano yetu kama nchi na jumuiya za kimataifa na kuweza kuathiri hata maendeleo au uchumi wa nchi yetu. Na msemaji atakuwa ni mkurugenzi wa uenezi, mawasiliano, itifaki na mambo ya nje, John Mrema. Baada ya hapo tutaruhusu maswali, kama kuna swala la nyongeza tutazungumza, lakini tutajikita kwenye swala hilo la ambalo kwa tunafikiri ni swala muhimu na lina dharura ya aina yake. Karibu mkurugenzi.
Ya habari za mchana. Kwanza tuombe radhi tumechelewa kwa dakika 40, lakini pia niwashukuru kwamba mmekuja kwa notice ya muda mfupi. Leo tungependa kuzungumzia jambo moja mahususi lililotokea jana usiku la waandishi wa habari wawili wa kimataifa ambao wanatoka katika kamati maalum ya kutetea waandishi wa habari ulimwenguni CPJ kukamatwa na kushikiliwa. Mpaka sasa kuna taarifa za kukanganya walikamatwa na nani na walishikiliwa na nani. Waandishi hawa ni Bi Angela Quinto ambaye ana uraia wa Afrika ya Kusini pamoja na ule wa Marekani, pamoja na Muthoki Mumo ambaye ni raia wa Kenya. Taarifa zinasema kwamba waandishi hao walikamatwa wakiwa hotelini kwao majira ya saa 2 usiku jana, Southern Sun Hotel, wakashikiliwa kusikojulikana, na inasemekana majira ya saa 9 alfajiri waliweza kuachiwa. Aidha, idara ya uhamiaji leo asubuhi walitoa kauli mbili za kujichanganya. Msemaji wa idara ya uhamiaji Bwana Ali Mtanda, yeye alisema kabisa kwamba wanafuatilia kwa sababu hawajui ni nani anawashikilia. Lakini kuna afisa mmoja aliyekwenda kwenye redio moja leo asubuhi akajitambulisha kwamba ni afisa wa uhamiaji. Yeye akasema idara ya uhamiaji wanawashikilia. Kwa hiyo unaweza ukaona msemaji anasema sio wao, afisa anajitambulisha kwenye redio anasema ni wao. Ni jambo ambalo linakanganya. Lakini mpaka tunapozungumza hapa, idara ya uhamiaji tena imejitokeza mchana huu. Ali Mtanda anasema ni kweli wanawashikilia, lakini wamewaachia, ila bado wameendelea kushikilia pasi zao za kusafiria. Kushikilia pasi ya mtu ya kusafiria maana yake huyo mtu bado umemshikilia, kwa sababu waandishi hawana uhuru wa kutembea au kutoka. Maadam ni raia wa kigeni, ukitoka huna pasi yako ya kusafiria, hata polisi wanaweza wakakukamata. Wakikuuliza iko wapi hati inayokuruhusu kuwa nchini, wanaweza wakajikuta wana kesi nyingine. Kwa hiyo kitendo cha kuendelea kushikilia pasi yao za kusafiria maana yake bado wameendelea kuwashikilia. Lakini kama chama tumejiuliza sababu zinazotolewa na idara ya uhamiaji kwamba ni kwa nini waliwashikilia. Eti wanasema visa zao zilionyesha walikuja nchini kwa ajili ya matembezi, lakini wakakutana na baadhi ya waandishi wa habari na pia na viongozi wa vyama vya siasa ambavyo havijatajwa. Tunajiuliza, hivi watalii wanaokuja kutembea nchini, ni sheria ipi imewakataza kukutana na waandishi wa habari? Ni sheria ipi imewakataza kukutana na viongozi wa vyama mpaka idara ya uhamiaji ikawakamate? Mbona wengine wako huko mbugani wameambatana na waandishi, hawana kibali cha kukutana na hao waandishi, visa yao inaonyesha ni watalii wamekuja matembezi, hawakamatwi. Kwa nini hawa wawili? Na tuna taarifa ambazo zimethibitishwa kwamba chama chenu cha wahariri TEF, Tanzania Editors Forum, jana viongozi wao wamekiri kwamba walikutana na hawa watu wakafanya mazungumzo, na mazungumzo yao walikuwa wanafuatilia kuhusu kupotea kwa mwandishi wa habari ndugu Azory Gwanda ambaye amepotea tangu mwaka huu na mpaka leo hajulikani alipo. Serikali haisemi imefikia wapi. Sasa wao kama kamati maalum ya kimataifa ya kushughulikia na kulinda waandishi wa habari duniani wameamua kufuatilia ili kujua Mwandishi anapoteaje Tanzania hii? Hivi mwandishi amekuwa peni kwamba imedondoka na imepotea moja kwa moja haionekani ilipo? Ndio kikubwa ambacho wamekiri viongozi wa TEF kwamba walikutana nao na kufanya nao hayo mazungumzo. Serikali yetu isipokuwa makini kwenye haya mambo yanayoendelea, matukio haya yanayoendelea, uchumi utaendelea kuyumba, utalii utakufa nchi hii wasipokuwa makini na hizi hatua ambazo wanachukua, ambazo hazifuati sheria, taratibu wala kanuni. Sasa hivi dunia nzima inasemwa huko Tanzania imeshikilia waandishi. Ukiuliza ni nani alitoa amri ya hao waandishi kushikiliwa, haijulikani. Ndio maana unaona idara ya uhamiaji inajikanganya kanganya. Jeshi la polisi halijatoa kauli mpaka sasa. Idara ya uhamiaji inajichanganya changanya. Sasa sisi kama chama tunataka mambo yafuatayo yaweze kuzingatiwa na serikali. Moja, tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iheshimu mikataba ya kimataifa kuhusu uhuru wa maoni, uhuru wa waandishi wa habari na uhuru wa vyombo vya habari. Iheshimu mikataba hiyo ambayo wameisaini. Mbili, tunaitaka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza iwalinde waandishi wa habari wa ndani na wa nje wanapotimiza majukumu yao, kwani bila waandishi dunia haiwezi kujua ni nini kinaendelea. Kwa hiyo tunaitaka ilinde waandishi wa ndani na wa nje wanapotimiza majukumu yao, kwa sababu tumesaini mikataba ya ulimwengu ya haki za binadamu kuhusu haki hizo. Tatu, tunaitaka idara ya uhamiaji ituambie imetumia sheria gani kukamata watu eti kosa lao ni kukutana na watu. Hivi kama hawa watu ni marafiki zao, hawa ni waandishi wa habari. Mmoja amekuwa mhariri wa magazeti makubwa tu, Mail na Guardian duniani. Amekuja Tanzania hivi kukutana na wahariri wenzake, hawajui kwamba walishawahi kukutana huko nje. Wangekuwa wana kificho, walikuwa na sababu gani ya kukutana nao Tanzania? Si wangewaalika hata nje? Kwa hiyo tunataka idara ya uhamiaji iseme inatumia sheria gani kuendelea kushikilia hawa watu au kuwashikilia jana kwa masaa zaidi ya 5. Nne, tunaitaka sasa serikali itoke hadharani iseme kwa uwazi ni nani aliyetoa amri ya kukamatwa kwa waandishi hawa na sababu thabiti ni zipi, sio hizi za kujifichaficha ambazo leo wanaendelea kuwajulisha Watanzania. Tano, tunataka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iboreshe mazingira ya kufanyia kazi kwa waandishi. Tunajua hata ninyi mlioko hapa hofu ni kubwa sana. Mkienda kwenye press conference leo hata kuuliza maswali mnakuwa na hofu, kwa sababu mazingira yenu hamna uhakika ni nani miongoni mwenu atakayemfuata ndugu Azory Gwanda huko aliko ambako hatujui. Kwa hiyo tunaitaka serikali iboreshe mazingira ya kazi za waandishi wa habari. Mna haki ya kuhabarisha umma, mna haki ya kuboreshewa mazingira yenu. Na sita, kitendo cha idara ya uhamiaji kuendelea kushikilia pasi za kusafiria za waandishi hawa, maana yake ni kuendelea kuwashikilia hawa waandishi, kwa sababu wamenyimwa sasa haki ya kuwa na uhuru wa kutembea. Wamepewa visa, lakini wamenyimwa haki kwa sababu kushikilia pasipoti zao maana yake hawaruhusiwi hata kutembea. Na niwaambie tu ndugu waandishi wa habari, kwa taarifa ambazo tunazo mpaka tunafanya press conference hii, hawa waandishi hawapo hotelini kwao. Hotelini wanasema huenda wamechukuliwa kwenye balozi zao, huenda. Idara ya uhamiaji inasema wameshawaachia huru, lakini wanashikilia pasi zao. Kwa hiyo bado mpaka tunapozungumza ni kwamba hawa waandishi hawajulikani haswa wako kwenye balozi zao au bado idara ya uhamiaji imeendelea kuwashikilia kusikojulikana na inasema imeshawaachia. Tunawataka idara ya uhamiaji iseme wako wapi, iwaachie na hawa watu waonekane hadharani. Na mwisho, kama kweli waliowashikilia waliendelea kutumia simu zao na kutweet kwenye mitandao ya kijamii jambo ambalo limekanushwa na mdogo wake Angela Quintal kwamba sio dada yake aliyetweet jana usiku, ni jambo la hatari kwa taifa letu, kwa sababu hii ni kuvunja sheria, ni kuingilia uhuru wa mtu binafsi, privacy. Haiwezekani mnamshikilia mtu alafu mnatumia simu yake kuendelea kuwasiliana azifu ni yeye. Kama ni kweli kitendo hicho kimefanyika, tunaitaka serikali ichukue hatua kwa yeyote aliyehusika na kitendo hicho, kwa sababu vitendo hivi vinaichafua nchi kimataifa. Duniani leo Tanzania haisemwi vizuri, tunasemwa vibaya kwa sababu ya matendo yanayofanywa ama kwa maelekezo na maafisa wa serikali. Kwa hiyo tunaitaka serikali iwachukulie hatua wale waliohusika. Kama ni kweli kuna mtu waliokuwa wamemshikilia walichukua simu yake wakaanza kuandika mambo mbalimbali, jambo lililopelekea mpaka mtandao wa Twitter leo umesuspend account ya huyu Angela kwa sababu hawana uhakika kwamba ni yeye au sio yeye. Kwa hiyo hayo tumeomba tuyaseme kwa kinywa kipana sana, na tunaona serikali inaendelea kujenga ukuta. Tulisema watadili na vyama vya siasa, wakimaliza watarudi kwenu waandishi, watarudi kwa viongozi wa dini, watarudi kwa kila mmoja. Midomo itafungwa nchi hii, hakuna atakayesema. Na nimalizie tu, kutokana na hayo, uchumi wa nchi sasa, waziri wa fedha jana amekiri bungeni uchumi umeyumba. Kwa mara ya kwanza anajitokeza waziri wa fedha Dr. Philip Mpango, anasema ni kweli uchumi umeyumba, na ametoa sababu moja tu kwamba sekta ya madini imeyumba kwa sababu migodi mingi ama imesimamisha uzalishaji au imefungwa, biashara zimefungwa. Na leo mwenyekiti wa kamati ya bunge ndugu Zungu naye amekiri bungeni kwamba wafanyabiashara wameondoka nchini, na mjue huyu ni mbunge ambako soko la Kariakoo lipo. Amekiri leo wafanyabiashara wameondoka kwa sababu ya sheria mbaya za kodi, usimamizi mbaya wa kodi, na uchumi umeyumba, nchi iko kwenye hali ngumu ya kiuchumi. Sasa matendo haya, tuko kwenye hali ngumu ya kiuchumi. Umoja wa Ulaya unatafsiri, unatafakari upya kufanya kazi na Tanzania, watu ambao wanasapoti bajeti yetu kwa asilimia karibia 40 kwenye kitu kinachoitwa budget support, achilia mbali miradi mbalimbali ya kijamii wanayofanya, bado tunaendelea kushikilia na kukamata waandishi wa kimataifa. Nchi inaendelea kuchafuka huko nje katika jumuiya ya kimataifa, inaonekana sio mahali salama pa watu kuja kuwekeza au kufanya utalii. Mapato ya taifa yataendelea kuanguka. Kwa hiyo tunaitaka serikali ichukue hatua za dharura na za haraka kuhusu jambo hili. Na mwisho, kama chama tunalaani kwa nguvu zote kitendo cha maafisa wa serikali ama kwa maelekezo au kwa wao wenyewe kushikilia waandishi wa habari wawe wa ndani ya nchi au nje ya nchi wakati wanatimiza majukumu yao. Ni kuingilia uhuru wao, ni kuwanyima haki yao ya msingi, ni kukiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 18 ambayo inatoa haki ya uhuru wa mawazo kwa wote. Kwa hiyo tunalaani kwa nguvu zote kitendo hiki na tunaungana na dunia kulaani jambo hili, kulaani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kushikilia waandishi wa habari wa kimataifa, na tutaendelea kulaani hata wakishikiliwa wa ndani, kwa sababu tunaamini taifa lisilokuwa huru, lisilokuwa na uhuru wa maoni haliwezi kuendelea. Uchumi wa viwanda hautajengwa kwa waandishi wa habari kufungwa midomo. Uchumi wa viwanda hautajengwa kwa waandishi kuzuiliwa kuonyesha viwanda 3,000 vilivyojengwa viko mikoa gani. Mwalimu Nyerere alijenga viwanda 400. Kila mkoa ulijua hivyo viwanda viko wapi. Leo tunaambiwa viko 3,000, lakini tukiwauliza viko mkoa gani, vimeajiri watu wangapi, hakuna mwenye taarifa, na waandishi mnafungwa midomo hata kuchunguza jambo hilo. Kwa hiyo tunaitaka serikali ichukue hatua. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nawashukuruni sana. Tukaribishe maswali sana, na tuombe mzipeleke taarifa hizi, kwa sababu msipozipeleka, leo wamekamatwa Mkenya na Mwafrika Kusini, Kesho atakuwa ninyi. Kwa hiyo lazima taarifa hizi waandishi mshikamane ili dunia iseme pale ambapo waandishi wa Tanzania mnakumbana na haya madhara. Ni wajibu wetu kama taifa tuseme, tusiogope kusema ukweli. Kwa hiyo niwaombe sana taarifa hizi mzipeleke, kwa sababu tishio hili halitaishia tu kwa waandishi wa habari wa CPJ, litakuja mpaka kwenu. Nawashukuruni sana, asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki.